Nikuhakikishie tu kwamba una kila sababu za kupata taarifa mbalimbali zinazohusu michezo na pia una kila sababu ya kufahamu kilichojiri ndani ya viwanjani kabla sijakupeleka Mwanza kwenye size yako levels fulani hivi. Mimi naitwa Jacob Mbuya, karibu sana kwenye taarifa za michezo maarufu tunapoita Viwanjani. Timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 imelazimishwa sare na timu ya taifa ya Kenya katika mchezo uliokutanisha timu hizo mchana wa leo nchini Uganda katika michuano ya CECAFA Challenge inayoendelea nchini humo. Na timu ya Yanga imeondoka nchini leo kuelekea Zambia kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Zesco United utakaopigwa siku ya Jumamosi. Wakati huo huo, ligi kuu ya soka Tanzania bara Vodacom Premier League inatarajia kuendelea kesho kwa michezo mitano itakayopigwa katika viwanja mbalimbali hapa nchini. Priska Kishamba, mwanamichezo mwenzetu huyu, ametuandalia taarifa hii, anakuja kuisoma hapa.
Msafara wa mabingwa wa kihistoria wa wachezaji 10 na kocha mkuu Mwinyi Zahera umeondoka nchini asubuhi ya leo kuelekea Zambia, ambako kikosi cha pili cha wachezaji kitaondoka usiku huu kuungana na wenzao. Mchezo wa Yanga na ZESCO umepangwa kucheza Jumamosi nchini Zambia, ambapo ili Yanga ilisonge mbele inahitaji ushindi wa aina yoyote dhidi ya ZESCO ambayo inanolewa na kocha wa zamani wa timu hiyo George Lwandamina. Na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inatarajia kuendelea kesho kwa michezo minne itakayopigwa kwenye viwanja vinne tofauti hapa nchini. Mkoani Singida, wenyeji Singida United watawaalika Mbao FC kutoka Mwanza katika mchezo utakaopigwa uwanja wa Namfua mkoani humo. Mkoani Shinyanga, uwanja wa Kambarage, Mwadui FC watakipiga na majirani zao Alliance FC, wakati Mtibwa Sugar itacheza na mafande wa Tanzania Prison uwanja wa Jamhuri. Kwingineko, Biashara United itakuwa nyumbani uwanja wa Karume mkoani Mara kucheza dhidi ya mafande wa JKT Tanzania. Na timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes imetoka sare ya goli 2-2 na timu ya taifa ya Kenya katika mchezo uliofanyika mchana wa leo mji wa Jinja nchini Uganda, ukiwa ni mwendelezo wa mashindano ya kombe la CECAFA Challenge yanayoendelea huko. Baada ya mechi ya leo, Ngorongoro Heroes inasubiri matokeo ya Zanzibar na Ethiopia ili kujua ni nani atakwenda kwenye hatua ya robo fainali kutoka kundi B. Ikumbuke katika michezo ya kwanza ya kundi lao, Tanzania ilishinda goli 4-0 dhidi ya Ethiopia, huku Kenya ikishinda goli 5-0 dhidi ya Zanzibar.
Ni nguvu ya wapinzani, lakini nguvu ya wapinzani imeleta udhaifu wetu kufanya yale makosa na hatimaye kutengeneza magoli kuruhusu kwetu sisi. Lakini kikubwa tu tume maintain hiyo hali, tuliweka utulivu na tuliwaambia watulie kwa sababu inawezekana kufanya makosa na wao na sisi tukafunga. Ni kweli wamefunga goli la kwanza tukafunga na sisi. Wakaja wakatangulia tena na hatimaye tukarejesha. Kwa hiyo game ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo kilichotakiwa ni utulivu tu ambao kwa waliufuata na hatimaye kumaliza game ikiwa suluhu.
Mashindano hayo yameanza Septemba 21 ambapo yanatarajia kumalizika Oktoba 5 mwaka huu kwa mchezo wa fainali.
Asante Priska kwa taarifa hiyo, na sasa tuelekee barani Ulaya kufahamu mambo mbalimbali. Kama unamkumbuka mchezaji Emiliano Sala aliyefariki kwa ajali ya ndege iliyotokea kule Uingereza baada ya kudondoka ndani ya bahari kwenye kina kirefu miezi mingi iliyopita. Sasa kuna kisa hiki. Watu wawili wameshtakiwa na kufungwa kwa kosa la kupiga picha mwili wa mchezaji huyo. Ni Cassius Agwanda na taarifa zaidi na ana story nzuri kabisa, tuungane naye kufahamu.
Watu wawili waliopiga picha za mwili wa marehemu Emiliano Sala aliyefariki kwenye ajali ya ndege Januari na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii wamehukumiwa kwenda jela. Watu hao waliokutwa na kosa la kupiga picha na kuzisambaza picha za marehemu ni Sherry Bray mwenye umri wa miaka 48 pamoja na Christopher Ashford mwenye umri wa miaka 62. Sherry Bray pamoja na Christopher Ashford walisababisha huzuni kubwa kwa ndugu na marafiki wa marehemu Sala, taarifa iliyosomwa na mwendesha mashtaka wa England Anthony Jones. Polisi walianzisha uchunguzi mwezi Februari baada ya maofisa kadhaa kugundua kuwepo kwa picha za marehemu alipokuwa akifanyiwa postmortem kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Aidha, polisi wametoa vielelezo vilivyoonyesha Bray alipopiga picha za marehemu mwili ukiwa mochwari na amehukumiwa kwenda jela kwa miezi 14 huku Ashford akihukumiwa kwenda jela kwa miezi 5. Sala aliyefariki akiwa na umri wa miaka 28 alipata ajali hiyo akiwa anatoka kwenye klabu yake ya zamani ya Nantes ambako alikuwa akielekea Wales kujiunga na timu yake mpya ya Cardiff City.
Naam, wakati huo alikuwa anatarajia kujiunga na klabu yake ya Cardiff City pale nchini Uingereza. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga na kwa niaba ya timu nzima ya chumba cha habari akiwemo Hussein Miayo, akiwemo Juma Kazumba, bila kumsahau Raheli Chizoza. Hello. Nikutakia usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV.